Rafiki yangu, mambo vipi? Ninakusalimu sana na asubuhi ya leo nina kitu kizuri kabisa cha kukufundisha. Ujue nini? Watu huwa hawaamui kesho yao iweje au baadaye yao iweje, ila wanaamua tabia ambazo tabia hizo ndizo huwa zinaamua kesho yao. Kwa hiyo kinachoamua kesho ya mtu, destination, future iwe ya namna gani, ni ile tabia ambayo yeye amejijengea. Kwa hiyo niseme nini au katika hili nataka kumaanisha nini? Angalia aina ya tabia ambazo uko nazo, ikiwa hizo tabia zenyewe zinaamua kesho yako au zinaharibu kesho yako. Mfano, ukiwa una tabia ya matumizi mabaya ya kifedha, hauwezi kufanikisha future nzuri, kwa maana tabia yako, kila fedha inayoingia, hiyo fedha unaitumia. Ukiwa una tabia ya kufanya mambo fulani fulani ambayo sio ya kimaendeleo, mambo hayo yenyewe yataamua. Ikiwa una tabia ya kujiwekeza, tabia hiyo ya kujiwekeza ndiyo itakayoamua kesho yako wewe iwe ya kufanikiwa, kwa sababu kile kiasi ambacho unazidi kuwekeza, unawekeza, una reinvest. Maana yake una invest mara ya kwanza, baada ya kuzalisha una reinvest, una reinvest tena. Ndivyo unavyo gain income, ndivyo unavyoongeza kipato chako. Kama una tabia ya kuweka akiba, unaweka 2,000 mbili kwenye kibubu hivi, ukichukua 2,000 kwa mwaka mmoja ni shilingi ngapi? Chukua 2,000 mara 365 ni pesa nyingi zaidi ya 700,000 na kitu hivi, unakuwa umezigain kwa kuweka tu 2,000 mbili. Lakini chukua tabia ya kula hizo 2,000 mbili ambazo unakula tu extra. Hatukatai kula, lakini vitu sio vya msingi unaamua kuvifanya kwa hiyo 2,000 mbili kila siku. Unaona, kwani sio ni lazima kila siku unywe soda? Hapana, sio lazima. Unaona, ni lazima kila siku ununue chips, kuku, sijui nini? Sio lazima. Unaona, maana yake tabia yako ya kutumia fedha mpaka zikaisha ndio inayoamua kesho yako mbovu ambayo haina matokeo mazuri. Imagine labda kazi, mkataba umeisha, lakini fedha ulizokuwa unazipata zote ulikuwa unazitumia vibaya kwenye kununua mavazi, unaongeza tu kila siku mavazi, unaongeza tu kila siku nini, kila siku mitindo inavyobadilika ndivyo na wewe unavyobadilika nayo, maisha yanavyo change ndivyo unavyo change nayo, kila kitu kinavyo trend na wewe unataka kutrendi nacho hivyo hivyo. Unafikiri siku mkataba wa kazi yako wa ajira labda ukikoma, ukiisha, maisha yatakuwaje? Kwanza ushajijengea tabia ya matumizi mabaya. Kwa hiyo leo ninakwambia kwamba tabia pekee inaweza kuamua kesho ya mtu iweje. Kama ninaweza kujibana nikawa na tabia ya kujibana kwamba najibana kwa lengo fulani na lile lengo nahakikisha nalitimiza. Nina tabia ya kuandika mapato yangu na matumizi yangu, na ninaandika kweli, natimiza kweli, nitafanikiwa. Kwa hiyo tuanze kutengeneza kwanza hizi tabia zetu tulizonazo, tuone namna ambavyo kesho zetu zinaweza zikawa njema. Watu wamekuwa na matokeo mabovu sana mpaka wamezeeka, mpaka wamekuwa wababa huko, wamekuwa mababu, mabibi, lakini matokeo yao ni mabovu. Lakini muulize, alikuwa ni mwanajeshi, alikuwa ni mwalimu, alikuwa ni daktari, lakini hata nyumba hajajenga, bado anaishi kwenye nyumba ya kupanga kwa sababu tu ya tabia ya matumizi mabaya ya fedha ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo kesho, kila mtu anaiona kesho njema. Hata mimi hapa naiona kesho njema, wewe hapo unaiona kesho njema. Yaani ni kama unaona kesho una bonge la nyumba, una gari zuri, una mke mzuri, una maisha mazuri, lakini tabia ulionayo leo ndo inayoamua kesho iwe ya namna gani. Kwa hiyo watu wanatakiwa kuamua tabia ili tabia zao ziamue kesho iliyobora.